Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu kuhusu historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na leo hii nitazungumzia ulezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa chini ya ami yake Abu Talib. Dada zangu katika iman, baada ya kufariki babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib, na wasia aliotoa kwa ndugu yake Abu Talib kuhusu ulezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihamia kwa ami yake Abu Talib aliyekuwa mtu fakiri mwenye watoto wengi. Abu Talib alikuwa akimpenda sana Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alimlea vizuri kwa wema na kwa mapenzi na huruma kupita hata wanawe. Dada zangu katika iman, wakati huo Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri wa miaka 8, lakini uso wake ulianza kuonyesha dalili ya uchamungu na alama za kutafakari na alama yani nyingine zenye kudhihirisha kuwa alikuwa mtu mwenye mustakbali mwema na shani kubwa sana. Dada zangu katika imani, kwa vile ami yake yani Abu Talib alikuwa mtu fakiri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimsaidia katika baadhi ya shughuli zake ili aweze kuongeza pato lake litakalomsaidia katika kuwalea wanawe waliokuwa wengi. Alimuomba ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuomba ami yake amruhusu kumchungia kondoo wake, akakubali na akawa anakwenda nao jangwani penye mabonde na maji mengi na miti. Alijitahidi kuwatafutia mahali penye mimea mizuri ya kula, jambo lililowafanya kondoo hao wanenepe na kujaa maziwa na kusababisha nyumba ya ami yake kuwa na maziwa mengi na kuwa na maziwa mengi yani. Na hii, dada zangu katika iman, ikawa mojawapo ya baraka mtoto huyo mwema ndani ya nyumba ya ami yake Abu Talib. Dada zangu katika imani, imeelezwa kadhalika na Ibn Asakir kutoka kwa Jalhama yani bin Al-Fatah kuwa amesema, nilipowasili Makka, mji ulikuwa na ukame na mvua ilikuwa haijanyesha muda mrefu sana, na Makureish wakamwambia Abu Talib, mabonde yamekauka na watoto wana njaa, twende tukaombe mvua. Abu Talib akatoka akiwa amembeba Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa bado mdogo wakati ule, huku wingu zito likimfuata mtoto huyu juu yake likimkinga na jua. Abu Talib alisimama na mtoto akiwa ameegemea Alkaba, akawa anaomba dua yani ya mvua, huku akiushika mkono wa mtoto huyo na kuvishika baadhi ya viungo vyake. Na wakati huo hapakuwa na wingu lolote isipokuwa lile lililokuwa likimkinga na jua. Na ghafla mawingu yakaanza kujikusanya, yani kutoka kila upande, na mvua kali sana ikanyesha, na ardhi yote yani ikajaa maji na mimea ikaanza kuota katika nchi nzima. Dada zangu katika imani, katika ujana wake, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kila aina ya tabia na mwenendo mwema. Alikuwa mtu wa aina ya pekee katika yani hii ilikuwa ni yani kabla utumwa, yani kabla ya yeye kupata utume. Yani alikuwa mtu wa aina ya pekee katika mawazo yake, katika kuyapima mambo na katika kutoa uamuzi wenye busara. Dada zangu katika imani, walikuwa wakipenda ushauri wake wa hekima na akili zake zenye kubuni na kuanzisha mambo yenye manufaa na yenye malengo mema. Mara nyingi alikuwa akipenda kujitenga mbali na watu, na wakati mwingi alikuwa akipenda kukaa kimya na kutafakari, jambo lililomsaidia sana katika mambo ya yani kupatanisha watu na kutoa uamuzi bora baina ya watu. Dada zangu katika imani. Kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ujana wake kabla ya utume alikuwa akichukizwa sana na ushirikina na akijitenga na watu wake katika hilo, lakini alikuwa akishirikiana nao katika mambo ya kheri ya kuisaidia jamii na kadhalika. Ama sivyo, alikuwa akipenda pia kadhalika kurudi katika kujitenga na kukaa kimya huku akiwaza na kutafakari. Hakuwa mnywaji wa yani ulevi kama walivyokuwa wengi wa watu wa Maka wakati ule, na kadhalika hakuwa yani akila nyama zilizokuwa zikichinjwa kwa ajili ya masanamu, wala hakuwa yani akihudhuria sikukuu za masanamu yao wala hafla zao, bali tokea utotoni alikuwa akichukizwa na miungu hiyo ya uongo, na hapakuwa na kitu kilichokuwa kikimchukiza kupita yani masanamu hayo, na alikuwa hawezi kustahamili anapomsikia mtu akiapa kwa jina la sanamu, yani sanamu ya Uzza. Dada zangu katika imani, bila shaka Allah ndiye aliyekuwa akimlinda kwa kila matendo mabaya, na hata alipotaka dada zangu katika imani kujaribu kuziendea starehe za kawaida tu, Allah alimlinda na kumhifadhi na kumzuia. Ameeleza Ibn Kathir kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, sikupata kujaribu kufanya yale waliokuwa wakifanya watu wa kabila langu wakati wa ujahilia, isipokuwa mara mbili, na mara zote hizo Allah alijalia nisiwe yani nisiweze kutenda hayo. Kisha sikujaribu tena mpaka Allah aliponikirimu kwa kunipa nini utume. Usiku mmoja nilisema yani kumwambia mchungaji kondoo mwenzangu nilipokuwa sehemu za juu ya mji wa Maka, kama utanitazamia kondoo wangu ili nami niweze kwenda Maka na kukesha kama wanavyokesha vijana wengine, naye akakubali. Nikaelekea Maka, na nilipowasili nyumba ya mwanzo katika nyumba za mji wa Maka, yani iliyo chini ya jabali, nikaanza kusikia sauti za ngoma. Nikauliza, pana nini hapa? Wakaniambia harusi ya fulani na fulani. Nikataka kukaa na kusikiliza, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaniziba masikio yangu, akani teremshia usingizi, na sikuweza kusikia lolote mpaka asubuhi ilipoingia. Nikaamka nilipohisi joto la jua likinipiga usoni. Nikarudi asubuhi ile kwa kijana niliyemwachia kondoo wangu. Akaniuliza, umefanya nini? Nikamwambia sijaona chochote. Kisha nikamwambia nitajaribu tena usiku mwingine. Na usiku uliofuata nilikwenda tena Maka, na yakanikuta yale yale yaliyonikuta usiku uliotangulia, na tokea siku hiyo sikujaribu tena. Dada zangu katika iman, tutakomea hapo kwa leo. Shukran.